Kumekuwa we nimeona mengi, like that lady chatu.
Kulienda aje? Niliacha ukigeuzwa nyoka.
Actually, kenye tu alisema actually is true, 'cause I guess alifanya kenye alikuwa anasema, and trust me, that night
Kulienda aje? Hebu tupe story.
haiwezi come kama story, but she did a thing. Tuseme tu hivyo, she did a thing, she did it, yeah.
Alifanya nini?
Alisema atanigeuza nyoka and she did. Actually, nimekuwa like usiku unaona vitu zenye hadi hazifai, unaanza kufeel like as if you're hallucinating, and trust me, I don't even use drugs. Situmiangi drugs, like kai.
What's up guys? Mazee, karibuni sana. It is another day, another episode mazee. My name is Yuzzy, haija change. Na haina plan ya kuchange. So mazee, make sure that umenifollow pale hivyo Instagram _Yuzzy. Just ni follow hapo hivyo on my Facebook page @YuzzyComedian, TikTok @YuzzyComedian. Mazee, make sure that umefollow up, umelike up because vitu ni mingi, muda ndo mchache. Today, the most awaited episode, 15 years wasted by a church usher. The usher finally, finally, finally. Melissa, welcome on set.
Thank you very much.
Kwaje?
Kupoa, nang'ang'ana kabisa kabisa.
Upo? Unajua, you look a little bit stressed. Unajua, I was forced to hack your phone, to hack your number, nijue which location you were, ulikuwa wapi, umekuwa ukishughulika na nini, like umekuwa wapi Melissa?
Okay, story ni ndefu, lakini nilikuwa tu nimeenda kwa beshte yangu fulani just to get out of the drama kidogo, 'cause we kumekuwa we nimeona mengi, like that lady chatu.
Kulienda aje? Niliacha ukigeuzwa nyoka.
Actually, kenye tu alisema actually is true, 'cause I guess alifanya kenye alikuwa anasema, and trust me, that night
Kulienda aje? Hebu tupe story.
haiwezi come kama story, but she did a thing. Tuseme tu hivyo, she did a thing, she did it, yeah.
Alifanya nini?
Alisema atanigeuza nyoka and she did. Actually, nimekuwa like usiku unaona vitu zenye hadi hazifai, unaanza kufeel like as if you're hallucinating, and trust me, I don't even use drugs. Situmiangi drugs, like kai. Right, ndo kwa maana nilienda. By the way, she's
She's what? Hebu kwa hebu relax, tulia, compose yourself, alafu tuongee. Like uko sawa? Just take a deep breath, alafu utulie, we talk. Last time, let us start from there. Nilisikia that ulipotea. Your mom has been looking for you everywhere. Iliacha umegeuzwa nyoka, story kama hiyo, like kulienda aje? Hebu tupatie a very composed story.
Okay. So hiyo siku venye tuliachana, si unakumbuka tuliachana after tumevurugana kidogo? I went back home, nikaenda kwa my so-called husband Austin, and that night, trust me, nilikuwa naona like sijui kama alifanya hiyo kitu, like hiyo siku I saw things that was sikuwa nafaa kuona hivyo, like haikuwa peaceful night, haikuwa kitu poa. And after ku experience all that, nikaona maybe let me just run away kidogo, ndo maybe aweze kuona, I feel kenye alifanya is not good, 'cause alituma majuju, zilikuja mingi. I used to hallucinate. I used to see like nikitoka nje during the night, naona it's acha tu. I don't want to talk about it 'cause naweza kuja.
Please try.
No, I can't. I just can't.
Ulikuwa unaona nini Melissa?
Nakwambia, mbona unataka nirudie? Like nashinda nikikwambia.
Na mimi nataka those things you used to see, hizo vitu ulikuwa unaona.
So ni utanisaidiaje nikikwambia?
Yeah, I will help.
Utanisaidiaje aje?
Trust me. Just trust me in this.
Aje? Uh-uh. Like nashinda nikikwambia this to come. Like, watu tu wana come, this to come for me. Na nikikwambia hivyo sidhani kama utanisaidia with anything.
Nitakusaidia, trust me.
With what?
Just trust me. Unajua all those has been happening because you took somebody's wife, like bwana ya mtu. Ama hukuchukua. Have you been talking to Austin?
No, unajua ni aje? It's love. Austin, nilikuwa nimezima simu for a while because I didn't want, sikuwa nataka disturbance. Nilikuwa nataka ku maybe play kidogo. Okay, sikatai, maybe yes. That night I was kinda rude, but hiyo si reason ya kunipeleka. I'm somebody's child. Ni mapenzi ndo ilifanya like nikamwona, and then plus like I've been going through a lot. Huyu mwanaume amekuwa hapo na mimi, ameni comfort, amenipatia like everything actually naweza taka. And that's why nili hopping into that marriage. Sikuwa na any bad intentions. Like hadi watoto ndo wakuje kwangu. It's not like ati mi niliiba mtu ama walikuwa willingly. Sijaifunga huyo mtoto, like sijaifunga huo watoto kwa nyumba. They're nawapeanga freedom, like everything. And then that lady anaenda, like hata Christian anaweza fanya hivyo kweli? Like a Christian anaweza fanya hivyo? I'm asking you a question.
Nakusikiza.
This is a question. If you're a Christian, unaweza peleka mwanamke mwenzako like for real because of a man, uende kumroga ya? Uh-uh. Nitakuwa poa.
Lakini makosa huoni kama makosa ni yako, like snatching somebody's husband?
No, it's not. I didn't snatch him. Nilikuexplain hiyo siku how it happened. Do you want me to repeat myself?
Okay, wewe mwenyewe, do you love Austin?
Yeah, I do. Like, siwezi itikia kukaa na yeye, siwezi itikia kuchukua watoto wenye si wangu, siwezi itikia kuwapatia shelter. Like, nampenda, nampenda. I really do love him. And sasa anajaribu kunitenga na mwanaume, the man hata hampendi. 'Cause kama angekuwa nampenda, hangekuja kwangu in the first place, right? Sasa because of a man, ananitumia majuju kwangu. Like silali, silali juu yake. He's not a good lady. She's not a good lady.
Have you talked to Austin since he went to Mount Kilimanjaro?
I haven't talked to anyone. Sina kwambia nilikuwa nimezima simu. Like I needed to recapture myself. I wasn't in a good position. Sikuwa poa at all. Unatoka nje unapatana na vitu. I wasn't good. I wasn't good.
So any progress, what progress have you done?
Pray. I've been praying. I've been praying. Because I didn't kill somebody. Kuchukua mwanaume sikuwa mtu. I'm innocent. Like, nilienda because of love. That's all. Nothing much, nothing more. And I'm still here, so I'm gonna stick with him. At this kwenye nitafeel like enyewe we're not meant to be together. But for now, simwachi.
Mwache.
Simwachi.
Nilisikia watoto wakisema that ulikuwa unaleta mwanaume mwingine kwa nyumba. Kwa nini? Like what an embarrassment.
I can't bring a relative. He was a relative.
But nilikuwa nasikia mtoto akisema that mlikuwa mnafanya 1 2 1 2.
No, sasa mtoto, unaweza amini mtoto?
Unajua kids they don't lie.
Mtoto anajua nini? Yeah, but hapa they're so innocent. Like he's a relative. Si mtu yoyote. Kwanza nani huyo? Unasema nani?
Okay, I don't know who he is, but nisikia kulikuwa unaleta uncle mwingine kwa nyumba na unawaambia wanyamaze.
Yes, unasikia anaitwa uncle because he's a relative.
Mtoto hawezi jua kama ni brother ama ni sister. He is a kid.
Yeah, exactly. He's a kid.
So you used to bring another uncle into the house.
Yeah, because he's a relative. Na alikuwa anakuja kunijulia. Alikuwa anataka kujua venye inaendelea. Yeah, hivyo tu.
Okay, apart from that, let me ask you something, eh? Vile unasema ati relative alikuwa analetwa, nini alikuwa analetwa, sijui nini. Mbona ulikuwa unafanya vitu zingine mbele ya watoto? Sasa hata ungewa respect.
Vitu gani jameni? Vitu gani?
They say that guys, walisema alikuwa anawashikashika, sio? Like, you used to kushikashika.
I can't hold you. Siwezi kushika hivi. Siwezi.
That is mbele ya watoto. Mbele ya watoto obvious hufai kufanya kitu zingine.
Sio guy.
You are exaggerating right now.
No, it is like, guys, ni mimi ama ni mtoto? Si ni mtoto alisema? It is not me.
Unasema ni you can believe a kid surely.
Yeah, because he's innocent, right? Exactly. Oh, so just tell us the truth. Like, mlikuwa mnashikana kwa nyumba mbele ya mtoto?
A relative. Again, I repeat, he was a relative. And again, hatukuwa tuna kwani how stupid am I nilete mwanaume kwa nyumba na nimshike mbele ya watoto? Like, kwani sina hapa? He was a relative. And again, I repeat, he was a relative. Any question?
Guys, we are on a feed, eh? So don't mind about vile ball inakuja. Just assume you have not seen anything. So turudi hapa hivi kwa relative thing. Umesema that ni relative ulikuwa unamleta kwa nyumba. Did the kid know that ni relative?
Did I have to explain? Ningemkalisha chini nimwambie ati, oh, this is a relative. Oh, hata we fikiria. Unaweza leta mwanamke kwako na umshike mbele ya watoto? Can you?
So mlikuwa mnashikana tu kirelative.
Hatuko tunashikana. Alafu hufai kuamini uko na evidence. You don't have. So, hiyo maneno ishi hapo. I can't solve it because he was a relative. Ama unataka nifanye nimpige sahi akuje ama? What should I do? He was a relative. Hivyo tu.
Melissa, what is your plan to fix all this stuff? Is all these dramas?
Okay. Okay, hiyo swali nitasema tu aje because it seems like mimi ndo nimeleta rift between people hapa tu, as in nimeleta rift in a marriage. I'm ready to back off. Mi hakuna haja ya kulala sleepless nights. Hakuna haja ya kukaa ni kama I'm just niko ready.
Uko ready but you love Austin, right?
Yeah, but sasa what nitafanya nini?
So ama unataka tu unampenda tu hata kama unampenda mtoke kwa nyumba yake, is that your plan? Like mtoke kwake mkuwe somewhere else apart from huko kwenye unaona juju, unaona mashetani.
Yeah, I would actually prefer that because nakumbuka the lady the other day alikuwa ananiambia aje, actually it's Diana, it's Mildred. Yeah. Aliniambia aje anataka tu watoto, right? And sikatai, uchungu wa mwana si ajue mzazi, mi nitampatia watoto. The only thing she has to do ni kuniacha mimi. I need to live my life. Nataka kuishi peke yangu. Nataka kuishi bila kufeel like I have a company of spirits in my room. Nataka kukaa, I want to go, as in nataka kila kitu kuwe normal. And if she's ready, me yes, I can reconcile everything. Yani ikuwe tu back to default, tuseme hivyo. Mi naeza sema tu achukue watoto wake. Naeza sema tu aniache, aniache. That's all I beg. Hiyo ndio kitu tunataka.
So wewe unataka tu mwache kwenda kwa nyumba yake yenyewe haswa. Muende somewhere else.
Sinakwambia I won't mind. If he's ready to take me, kama ananitaka mimi kama bibi yake, niko ready. Naeza move out na yeye. As long as nitakuwa in peace. Yeah.
Why do you love Austin?
Again, I repeat, unapenda kuuliza swali moja.
Anauliza tu.
Said the first, mara kwanza nilikwambia aje, he's caring, he's loving, anani support, ananipatia kila kitu. Nimerudia hiyo kitu mara 10 for now. Sirudi tena.
So not money.
Yeah, not money.
Shetani umekuwa ukiexperience mashetani for how long hivyo?
Tangu hiyo siku. Yeah.
Ningependa hata tusonge pamoja na kiti tukiongea because hapa hivi naona tunasumbuliwa na watoto, ana watoto sana na game. Just come. Just come and tell me something. Acha tukae hapa guys, we are shifting from that place to here because it's kind of noisy, it's kind of a bit not good, eh? So I asked you a question. Umekuwa director uko fiti? You're very nice. Okay, umekuwa uki-experience hizo mashetani for how long?
Tangu hiyo siku.
Since that day.
Yeah.
Uh-huh.
Yeah. Si nimejibu swali. Tangu hiyo siku.
Ha, okay, haupati amani, huna peace, huna solution to anything.
Then what next? What is the progress about all that stuff? Umeamua tu nampenda, umeamua tu mtoke kwa nyumba yake. The kids, sikiza, the kids umesema, well, they said the kids walisema that ulikuwa unaleta wanaume kwa nyumba.
Nimesema aje? Yeah, of which is a relative.
Mnashikana?
He is a relative. Sawa. Sawa. Yeah. He is a relative. Na uache kuniangalia hivyo.
Austin, hamuna communication yote sahi.
Nimekuambia like a dozen time. Nilikuwa nimezima simu. Ni nini uelewi hapo? I was off.
Your mom came. Ah, your sister, sorry. She came. Akakuja akasema vile what has happened. Nasikia mamako ako na stress, ako na pressure. Auoni kuna kitu mbaya unafanya na ni Melissa?
I feel bad. I feel bad. But sasa kuna haja tena niende hapo nikuelekana the burden. Nishinde nikimwambia, "Oh mom, naona nini, naona oh nini nini." Like, how am I supposed to explain that? That's why I left. Like, na feel like right now I'm a burden to everybody. Si Austin ashinda kiniambia, oh, at that time, oh, bibi yake, sijui tena bibi yake shinda kinilea watoto wake. Mom, unasikia? So I had to go. I had to leave. At least nipate like a new breeze. Yeah, hivyo tu.
So your sister, just tumia this camera. Talk to your sister because she came here akavuruga sana and the search was you and it was nowhere to be found. Just talk to your sister or to your family. I believe wherever they are, they might come and see this. Huh? Just talk to them.
Okay, mi naweza waambiaje? Mi mwache tu kunitafuta. Mi I'm good wherever I am. And I'm naendelea poa, though si poa sana, but nang'ang'ana, so acha kujisumbua. Mama, acha kugonjeka. Niko poa hadi sasa ukiniangalia sahi, niko poa. Acha kunitafuta.
Even your mom.
Yeah, nitaenda kumtembelea nikirudi back to normal kidogo. For now, sitaki kupatikana na Mildred. Sitaki.
Ni anakuhangaisha.
Sana. Sana. That lady ananihangaisha sana, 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 sana.
Wah, mimi sina maoni. Lakini Sauti Sol alisema that bibi yenyewe is a no go zone.
By the way, to all side chicks in the world, mi naweza waambiaje, usijaribu kuingililia a marriage. Yani relationship yote yenye usijaribu, like it's a hell. Usijaribu, usijaribu.
Bibi yenyewe is a no go zone. So, mimi sina maoni na sina la ziada. Till next time guys. I love you all. See ya.